Akatajwa Mariamu.
Anasema miongoni mwao
Ehe. Miongoni mwao, katika wale wengi, miongoni mwao alikuwepo nani?
Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo
Mariamu Magdalena. Ehe. Mariamu mama yao Yakobo. Ehe.
na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo.
Na mama yao Yusufu. Ehe. Na mama yao wana wa Zebedayo. Ehe.
Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri.
Hata ilipokuwa jioni akafika ishia pale. Kwa lugha nyingine, maana yake hawa wanawake waliotajwa walienda zaidi ya wanawake walio wengi. Sema amina kanisa.
Amen.
Tunasemaga hivi kanisani, inawezekana idara mtafanya kitu kwa mchungaji wenu, lakini ifike mahali mtu mmoja mmoja aseme mimi kama Esther, mimi kama Grace ninaamua kufanya kitu fulani.
Amen. Ndio. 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 Amen.
Hivi ndio tunahitaji hapo wanawake tutakasema mchungaji, kuanzia leo mimi Pastor Win nitakuvisha, nitakupeleka saluni, mimi nitanunua viatu vyako.
Amen. Amen.
Si ni sawa?
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
Si ni sawa?
Ndio.
Alafu tukasema wanawake wengi wakamtumikia Mungu, lakini Veronica huwa ananivesha. Umeona hapo?
Amen.
Iko tofauti kubwa sana hiyo.
Ndio. Ndio.
Na kuna raha kutajwa specific, yani wewe peke yako kwenye jukumu unalolijua.
Ndio.
Kila mwanamke atafute jukumu peke yake linalomuhusu ndani ya kanisa.
Ndio. Amen.
Acha mbali, oh, sisi tulichangiana tukanunua vitambaa.
Ndio. Ndio.
Wewe kama mwanamke tuambie, una jambo gani linalokutambulisha ndani ya kanisa?
Ndio. Amen. Amen.
Ndio maana wengine mapepo hayaondoka kanisani kwa sababu hamna kazi. Ni mpaka siku Mungu atakapopa kazi ya kufanya. Na hii biashara ya kusema hamna hela hii, ni wanawake nyinyi. Sema amina kanisa. Salome, tafuta kitu ambacho kitampa Mungu heshima. Alafu jina lako litatajwa katikati ya wanawake. Hivi unajua siku ukifariki, unaweza kushangaa pasana kukosa maneno ya kuongea. Yaani siku unafariki, Bwana asifiwe. Alikuwa mshirika wetu aliokaa mwaka 2010. Kwenye kipindi chake alikuwa anahudhuria tu ibada. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Kitu mpaka siku unakufa, mchungaji anakosa maneno ya kuzungumza, anarudia rudia.
Ndio.
Anasema Salome, umeondoka Salome.
Ndio.
Salome mwanangu, umeenda kabisa Salome mwanangu, umeenda mwanangu Salome.
Ndio. Ndio.
Salome, Salome.
Ndio.
Si ungemchukua Kavago Mungu, umemchukua Salome.
Hapo sasa.
Kwa nini umeshindwa kumchukua hata Kavago tu? Umemchukua Salome. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakufa mchungaji, hata historia yako hana.
Ndio.
Uliwahi kugusa mahali pote, haupo.
Ndio.
Ulikuwa mwalimu wa watoto, hamna.
Ndio.
Ulikuwa mwombaji, hakuna.
Ndio.
Ulikuwa mtoaji wa sadaka kanisani, haupo.
Ndio.
Ulikuwa unahurumia nyumba ya mchungaji, haupo. Ulinunua mifuko 20 ya simenti, haupatikani.
Hapo sasa.
Alafu ngoja niwaambie ndugu zangu, labda niwakumbushe kina mama. Hivi kwa mfano ulikuja na nani? Ulikuja wewe au ulikuja na watu? Ulikuja peke yako. Utaondoka na nani? Utajibu mashtaka na nani? Hivi ni kwa nini mnapenda kutegeana vitu kanisani? Mimi nilifanya, tufanye wote, tufanye wote, tufanye wote. Narudia, kongamano hili au semina hii ni mwanamke.
Ndio.
Tena nimesema sio wanawake, nimesema mwanamke kujitambua. Maanake ni mwanamke mmoja.
Amen.
Ni mwanamke mmoja ajitambue, sio wanawake wengi.
Amen. Ndio. Ndio. Yes.
Na mngeandika wanawake kujitambua hapa ilikuwa ngumu kweli. Lakini mwanamke mmoja, kama semina hii itaisha, mwanamke mmoja atakuwa amejitambua, amejielewa.
Ndio. Ndio. Amen.
Semina hii itakuwa ya baraka sana.
Amen.
Semina hii itakuwa ya neema sana.
Amen.
Na leo natoa mkakati. Kama mchungaji wako kwenye mwili wake hakuna kifaa chako kinachokuhusu kwenye mwili wako, hakikisha ndani ya miezi 3 kuanzia sasa unaingia kwenye mwili wa mchungaji kumwambia mimi nitakuwa sehemu ya wewe kukusaidia kwenye hatua.
Ndio. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Unaingiaje? Tafuta mchungaji, usimtafuta askofu, tafuta Mafinga. Nenda na mama mchungaji anapenda vilaba. Namuona mama mchungaji Mafinga anapenda vilaba. Vilaba vizuri napenda vilaba.
Ndio.
Haleluya kanisa. Namuona mama mchungaji anapenda vilaba, anapenda vile vitu gani vile?
Amen.
Travolta namuona anapenda zile.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nenda mtafutie Travolta moja, pige mama yako pale. Mama akikanyaga inasema Travolta huyo. Anasema Veronica huyo. Veronica.
Haleluya kanisa.
Makofi, makofi, ndio.
Haleluya.
Tunapona. Amen.
Wewe umeshakununua nguo mama? Wewe nakuuliza kwa tuanze hapa. Hajawahi kununua nguo? Mnamuuliza yeye anijibu. Mbona yeye mwenyewe ajibu? Hawa alinunua mahunya unya. Sema amina kanisa. Bwana asifiwe. Rukia. Askofu hajawahi kupata shati lako mama. Hata tu peni ya kuweka hapa haijai kuwepo. Peni ya 1500 haijai kuwepo. Hili ni tatizo. Hili ni tatizo. Leo kadi, hili ni tatizo. Ndio maana saa nyingine hata mteja anashinda kuombea vizuri, hamgusi maisha yake. Hili ni tatizo. Sema hili ni tatizo. Pigie Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia.
Amen.